Wal khairu kulluhu, na khairi zote, fi yadaika, zipo kwako. Washarru, na shari, laysa ilaika, haitoki kwako. Washarru, na shari, laysa ilaika, haitoki kwako. Washarru, na shari, laysa ilaika, haitoki kwako. Hapa nitafafanua kidogo. Shari maana yake nini? Shari inakusudiwa hapa ni yale matatizo ambayo yanawakuta binadamu, yale matatizo ambayo yanawakuta waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ya kheri na kuna ya shari, si ndio? Kwa nisba yako wewe mwanadamu, ile ni shari, ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukuletea wewe lile jambo, hiyo sio shari, hiyo ni kheri. Mfano, kupoteza pesa ni kheri au ni shari? Ha? Ni shari. Ni shari. Yaani wewe una kijela chako, umeamka asubuhi, ushapanga bajeti yako, wafika zako mjini kununua vitu, ingiza mfukoni, hela hakuna. Utasema alhamdulillah? Utasikitika sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na lazima uanze kutafakari, hii pesa imeangukia wapi? Lile tukio la Allah kuipoteza ile pesa yako, kuiondoa katika miliki yako, akaiweka sehemu nyingine, lile tukio lile ni la kheri kwa nisba ya nani? Ya Allah. Sasa matukio kama haya yakijitokeza, sisi tunaambiwa kuwa na subra, sio kushukuru. Kuwa na subra, kushukuru katika neema. Matatizo unafanya nini? Unakuwa na subra. Ukishakuwa na subra, sasa subra maana yake nini? Subra maana yake ni kuumia na kutokutoa malalamiko. Sio baada ya hapo sasa ndio kila unayekutana naye, sema na leo siku mbaya sana kwangu, yaani nimeamka na shilingi 10,000 tu, hii 10,000 ndio nimekuja kuemea sokoni, nafika huku imepotea bwana, na mkosi kweli. Basi kila mpaka ikifika jioni watu 20 waishajua kama poteza shilingi 10,000. Hii sio subra. Subra, umeingiza mkono mfukoni, umeangalia 10,000 haipo, qadara Allah wa ma shaa faal, unarudi zako nyumbani, maisha yanaendelea, hutokufa wala hutoumwa. Tumeelewana?